Baraza la Usuluhishi la Mamlaka ya Udhibiti ya Huduma za Nishati ya Umeme na Maji EWURA imeliamuru shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Tabora kumlipa fidia ya shilingi milioni 50 mtoto Abdul Karim Ibrahim kufuatia kupigwa shoti ya umeme baada ya nguzo kuanguka zikiwa na umeme na kusababishwa kukatwa kwa mkono wake wa kulia. Baraza hilo limeelezea katika maamuzi yaliyotolewa licha ya TANESCO kulipa fidia hiyo, lakini pia italazimika kumkatia bima ya afya ya maisha yake yote mtoto huyo aliyepata majeraha kichwani, pamoja na kumlipa gharama alizotumia kufungua malalamiko yake tangu alipopata ajali hiyo. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Baraza la Usuluhishi la EWURA baada ya kupokea malalamiko ya mtoto Abdulkarim Ibrahim kupitia wakili Elias Machibya dhidi ya TANESCO akilalamikia madhara aliyopata mtoto Abdulkarim kufuatia kupigwa shoti ya umeme akiwa barabarani wakati akienda shuleni mapema asubuhi. Hatimaye baraza la EWURA limepitia maelezo ya pande zote mbili na kujiridhisha kwamba TANESCO inawajibika kumlipa fidia kiasi cha shilingi milioni 50 kutokana na uzembe iliyoufanya wa kuacha nguzo yenye umeme ikiwa imeanguka barabarani na kusababisha mtoto Abdulkarim kupigwa shoti. Aidha, katika maamuzi hayo ya kikao cha bodi ya wakurugenzi wa EWURA cha tarehe 22 Septemba mwaka huu kilichofanyika huko jijini Dodoma na kusomwa leo hapa mjini Tabora mbele ya mlalamikaji pamoja na TANESCO, ambayo yamesainiwa na mkurugenzi mkuu wa EWURA, yameamuru TANESCO mbali na fidia imkatie bima ya afya ya maisha yake yote mtoto huyo pamoja na kulipa gharama za kesi. Nje ya ukumbi wa VETA Tabora mjini ambapo maamuzi hayo yalikuwa yakitolewa, nimezungumza na mzazi wa mtoto Abdulkarim.
Mimi binafsi kwa maamuzi haya nimeridhika. Mimi nimeridhika, nimefurahi kwa sababu wamepewa ndani ya siku 60, miezi miwili, wao wameshamlipa mtoto, lakini matibabu yanapoendelea kwa sasa waendelee kumhudumia.
Mtoto Abdulkarim Ibrahim mnamo tarehe 12 Oktoba 2017 majira saa 1 asubuhi akiwa anaenda shuleni Ipuli shule ya msingi hapa Tabora mjini, alipigwa shoti ya umeme baada ya kushika waya wa umeme uliokuwa chini ukining'inia barabarani hatua chache tu kufika shuleni, hali iliyosababisha madhara makubwa na kukatwa mkono wake wa kulia pamoja na majeraha mengine kichwani. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.